Masai tumerudi, manake watu wanasema anza mada, anza mada.
Ndio. Wana appetite.
Eh, eh.
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, utamaduni wa ngoma za Kitanzania umekuwa kikwazo cha maendeleo kwa watoto?
Ehe, kila taifa lina utamaduni wake, ngoma, mavazi, nyimbo na hata miziki, si ndio jamani?
Ndio, ndio.
Ndio.
Lakini utamaduni huu ukifanya nini Masai?
Utamaduni huu wetu utamaduni unakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendesha jamii kwa ujumla.
Ni kweli, na hivi vielelezo ambavyo tumewaambieni hapo awali, vikitumika vinatumika kama vitambulisho wa taifa fulani, lakini vikitumika vizuri vinaweza vikasaidia kujenga jamii na maadili ya ile jamii, lakini vikitumika vibaya vinaweza vikabomoa na kuharibu kabisa, hususani maadili kwenye watoto, si ndio Masai?
Vuruga kabisa. Ndio sana.
Ehe, ndio maana leo tukaja na hii mada yetu ya ngoma.
Ndio.
Ngoma ina nini Masai?
Ngoma ina vitu mingi sana. Kwanza ngoma sisi Wamasai inaita simbolio. Kwa wale kabila ingine hata sijui inaitwaje. Sababu hapa Sadalamu watasikia tu tu tu, unakuta hata mabomba ya maji lazima inafungwa pale kwenye koki na nylon.
Ni kweli kabisa, ni kweli,
Watu wanaogopa itang'olewa. Watu wanashamla shamla kucheza ngoma tu.
ni kweli. Lakini pia ngoma imekuwa ni kikwazo, moja ya vikwazo kwa maendeleo ya watoto. Labda nani anaweza akanitajia hapa kuna aina ngapi za ngoma? Niambie mzee, aina ngapi za ngoma?
Kwa hapa Dar es Salaam.
Taja tu ngoma za asili mbili.
Yoyote.
Za asili kuna ngoma kama ile inaitwa Wakenyarume.
Eh?
Wakenyarume.
Kuna mdundiko, unaona ngoma nyingi.
Ehe. Ehe. Ah, kaka pale niambie.
Kuna tukulanga pia unapigwa kama ngoma za kawaida za asili hizi.
Okay, kaka umenyoosha.
Kulikuwepo na ngoma kama Tokomile, mkwaju ngoma.
Tokomile. Inachezwaje hiyo tokomile?
Hiyo Tokomile kipindi hicho ilikuwa inachezwa kama mtu anaingia na bakola. Sasa muda mrefu kipindi kile ilikuwa inachezwa, mimi nilikuwa mdogo. Baada ya kuwa mdogo, zile ngoma zilikuwa zinaleta utata kipindi kile, lakini serikali iliamua zile ngoma zilikuwa zinaleta utata, kugombana na watu pale, kupigana wakianza zile ngoma wakipandisha moli. Na nakumbuka Mwalimu Nyerere alizikataza zile ngoma. Sasa wakasema kwamba ngoma kama ngoma hizi sasa tupige marufuku, tuanze ngoma zingine kama Tokomile, Mdundiko.
Okay. Ehe. Lakini tumesikia kuna ngoma ambazo zina maana.
Ndio.
Lakini siku hizi kuna ngoma ambazo inabidi tuzijadili baadaye. Lakini kabla tujaanza kujijadili hizi, lazima tuingie kwenye zamandani tukapate mwanga zaidi kutokana na mada yetu ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo twendeni kwenye zamandani.
Zipo mila na desturi ambazo za baadhi ya jamii zetu ambazo kwa hakika zinakinza juhudi za kuendeleza elimu kwa watoto hapa nchini, na hasa hasa pengine ni zaidi kwa watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Ziko mila na desturi za baadhi ya jamii ambazo humruhusu mtoto wa kike akiwa bado mdogo kuolewa. Tunazo jamii hapa Tanzania ambazo bado hilo sio tatizo kubwa, swala la umri. Sasa ifahamike kwamba mtoto yule wa kike anapoolewa anakuwa chini ya mamlaka ya mume, na mume haoi ili akasomeshe, mume anaoa ili apate mke, na majukumu ya mke katika nyumba sio kwa ajili ya kwenda shule na kupata elimu, ni majukumu mengine kabisa tofauti. Kwa hiyo ni vizuri jamii ambazo zinaruhusu mambo hayo sasa kuacha. Ngoma kama utamaduni wa jamii sio kitu kibaya. Ni vizuri watoto katika kila jamii wakizifahamu ngoma zao, wakazicheza, wakazitunza, wakaziendeleza, wakazirithisha hata nao katika vizazi vitakavyofuata. Nafahamu hizi ngoma ambazo zinajichezwa katika miji, kwa mfano kuna ngoma hizi wanaziita baikoko au michiriku au na nyingine nyingi zinazochezwa katika miji usiku. Si nyakati sahihi kwa watoto kwenda kuzishiriki, kwa sababu ama maadili yake hayazingatii sana maadili mema ya mtoto au Mwafrika au Mtanzania. Kwa ajili hiyo si nafasi nzuri kwa watoto kwenda kujihusisha nazo. Kama ni ngoma ambazo ni za kukuza usanii wao, basi zichezwe wakati wa kawaida kama zinazochezwa ngoma zingine, na ziruhusu watu wa rika zote kuziona. Lakini tena kama ni za vikundi vikundi, tena usiku, tena saa mbaya za usiku, na uchezaji ambao na uvaaji ambao hauendani na maadili ya taifa letu, basi ingekuwa si sahihi sana watoto wetu hasa ambao wako shule kuzishiriki.
Baada ya kupata zamandani hiyo, sasa ni ngoma zipi ambazo hazifai kushirikisha watoto? Mama niambie, ni ngoma ipi ambayo haifai kushirikisha watoto?
Kama midundiko ya mitaani.
Okay, na ngoma gani nyingine?
Hii wanasema kwamba msaga sumu.
Msaga sumu.
Hii wanaimba imba katika, tunaacha mila zetu tunaingia kwenye mila ambazo tofauti za kuimba.
Okay. Okay, kabla hujaendelea rafiki yangu, ngoja tumshushe mama alafu tukirudi tutaendelea na mada hapa hapa. Baada ya kushusha watu hao, kuna ngoma gani ambazo nyingine ambazo hazifai kabisa kushirikisha watoto? Kaka kule.
Kama mchiriku.
Kama Mchiriku.
mchiriku.
Kwa nini unafikiria kwamba haifai kushirikisha watoto?
Mchiriku haufai kwa sababu maandalizi yake tu wenyewe ule kwanza kucheza ule muziki, ile ngoma hauna maadili mema.
Maandalizi hayo yakoje ambayo hayafai kushirikisha watoto?
Unakuta asilimia nyingi wanaocheza ule mchezo ile ngoma unakuta wana bangi, wana viroba, na amani yenyewe tu ya ule mchezo inakuwa haipo. Kwamba inamaanisha kwamba michezo ngoma kama hizo hazistahili kwa watoto kwa sababu hazina maadili mema.
Na ngoma gani nyingine?
Vigodoro hivi. Hivi vigodoro godoro vyetu hivi kwa vijana kama si hazitufai. Hususani kwa watu wa kike mara nyingi utakuta hapa binti bado asomi au apikie wazazi wake muda saa 2 saa 3, utakuta amevaa kimini amekunjuka yani.
Au watoto ni wa umri gani?
Kwenye miaka 18, 20, 23 hivyo yani. Mtu ambao utakuta labda mtu ambapo form 4 au form 3, form 2, mtu bado akae ndani asome kitabu, anakimbia zake kwenye muziki. Umeona? Ngoma kama hizo kwa maadili ya Tanzania hazijengi kabisa, kwanza hazifai. Kama kwa kuna uwezekano zingefutwa kabisa.
Hizo ngoma ambazo tunazungumzia sijui vigodoro, sijui nini, Baikoko, yani hiyo yote kutokana na mmomonyoko wa maadili.
Baikoko.
Kwa sababu tukichukulia hizo ngoma kama za baikoko, sio kwa watoto tu, hata maadili ya watu wazima, kwa sababu jinsi zinavyochezwa, mtu anacheza amevaa ipu, amevaa kanga moja, ushaelewa, anacheza kwenye umati wa watu. Watu wako lika tofauti tofauti, haijalishi ni wazee, watoto au nini, yani zinachezwa hadharani. Sasa yale sio maadili ya Kitanzania.
Wangapi wameshashuhudia ngoma hii kama ya baikoko ikichezwa? Na wengine tunapiga na makofi kabisa, tunatunza. Wangapi?
Mheshimiwa anasema ni
Mheshimiwa, tuelezee.
Kwa kushuhudia tumewahi kuziona, lakini ndio kama alivyosema kaka kwamba hazina maadili. Afadhali kwa watu wazima kuna sehemu zingine zinaweza, kwa mfano ngoma kama baikoko ikichezwa baa kwa kauchi, mimi naona hiyo sawa, kwa sababu ndio mahali pake. Mlevi akishalewa anataka kuangalia, anataka burudani mbalimbali. Lakini ukija kwenye jamii, kwa mfano zikipigwa kwenye mtaa hadharani, watoto nao wanakwenda wanaangalia. Mtoto huwezi kumkomandi muda wote, anaweza akakuchenga kaondoka, akaenda akayaona yale mambo. Unategemea hapo baadaye mtoto huyu atakuwa mtoto wa namna gani? Au tunajenga maadili gani au utamaduni gani wa Tanzania? Na tunaposema hizi ngoma zinazo sasa hivi sio ngoma zile za asili zilizokuwa zinachezwa zamani. Hii ni miziki ambao wamefomu zile ngoma zetu za asili wakaingiza kwenye teknolojia ya kisasa, ambapo ndio hizo zinazopigwa mitaani, vigodoro, vinini, ambapo hazina maadili kwetu na zimetoka kabisa katika utamaduni wa Tanzania, kwa sababu hazipigwi kwa maana ya kupigwa ngoma zenyewe, bali zimeingizwa kwenye vyombo vya kisasa na zinapigwa kama mziki.
Yaani kwa mfano mimi Mpogoro kuna zile sangula. Sasa utakuta kuna sisi vijana wanaingiza tena kuna vionjo vya kisasa. Yaani inavuka sasa ile lengo la maadili ambalo ilikuwa ngoma kiasili, labda kwa mfano kuna sherehe au kuna ubatizo wa watoto au kuna shughuli yoyote ambayo hii ni kila kadamnasi lazima ihudhurie pale, kuanzia watoto mpaka wazee watakuja kusherehekea ile shughuli. Lakini ita ngoma kiasili lazima ije nini, ije kupiga pale. Sasa kwa sasa hivi utakuta vijana wengi ile ngoma sasa wanaigeuza sasa, baada ya ile kuleta uasilia ile wanaibadilisha sasa, wanaleta vitu vile vya kwao wenyewe binafsi.
Lakini kwa nini waweke vitu ambavyo vinavunja maadili ya jamii zetu? Kwa nini? Kwa nini wasiweze kuongezea, kujenga? Kwa nini waweke vitu ambavyo vinavunja maadili? Kwa mitazamo yako, hususan kwa watoto, kwa sababu watoto ndio wanakuwa, wanaona na wanaiga.
Unajua tatizo linakuja wapi je? Tatizo hamna.
Tatizo nini?
Ngoja kwanza ajibu kwanza.
Tatizo joli linakuja wapi je? Tatizo moja kwenye hawa walezi wetu hawa ambao ni wazazi. Utakuta mzazi maisha ambayo anaishi ni maisha ambayo yani ya mtaani mtaani. Utakuta labda mama anaishi na baba, utakuta baba ana kazi, mama mwenyewe labda anauza chibuku. Ushasoma? Alafu kutokana na yale mazingira ambayo wanaishi wale watoto, utakuta watoto muda mwingine anaenda shule, akirudi nyumbani chakula hapati. Kwa mwisho wa siku akijisikia kama vile kuna mziki pembeni, kigodoro hivi kimetokea hivi, akienda kuhudhuria kule, anapokutana na vijana vijana wake, kimempa buku mbili buku tatu, maisha yanaendelea hivyo yani.
Kwa utakuta hata wazazi wetu pia waje wanachangia kwenye haya mambo.
Mi nachoomba tu wazazi wajitahidi kuwarekebisha watoto, na pia yani serikali jitahidi kwa control wanamuziki, yani mtu anapoenda kutoa mziki wake au ngoma yake aiangalie kwanza albamu yake hii aliimbaje, aliimbaje, na kama anaona imezidi kuimba na mambo ambayo hayaeleweki, inawezekana tu akamfungia, ndio itakuwa kidogo naepusha kidogo kidogo, kwa sababu akifungia watatu wanne, wengine watakaofuata watajirekebisha.
Yaani hapa kikubwa kungekuwa kuna uwezekano serikali sio ndio lingeingilia kati. Kuna baadhi ya music na muziki. Kuna muziki wengine ungepewa ruksa, muziki mingine ingefungiwa. Kama hizi vigodoro godoro, si mchiliko, si nini nini, zingefungiwa maana hazina maana yoyote.
Na kati zamani una ubatizo wa mtoto unachukua ngoma ya kiasili, kama mimi Mgogo naita ngoma za nyumbani kwetu, wanapiga pale, watu wanajaa, wanafurahi na kucheza kwenye kimaadili. Sasa ukileta tarabu unatarajia nini? Si watoto wacheze na kumwaga radhi? Sisi wazazi ndo tubadilike. Kama mimi na ubatizo, basi nichukue ngoma ya nyumbani ya kimila ili watu wafurahi, wakitoka pale wazee wa kina mama wote wafurahi.
Mzee.
Mimi narudi pale pale kwamba tatizo sio ngoma za asili. Sisi zamani tulikuwa unachukuliwa wewe na mjomba wako na nani na baba mdogo, mnakwenda kwenye ngoma. Na mkifika kule wote mnaweza mkaingia ndani mle mkacheza. Hebu niambie sasa hivi unaweza ukamchukua mama mkwe wako ukaenda naye taarabu?
Haiwezekani.
Haiwezekani,
Utakwenda naye taarabu, mtatizamanaje?
hawezi ukatizamana.
Sasa hii kwa sasa hivi sio taarabu, nasema hii tara dance.
Tardas.
Tara dance.
Tardas.
Taarabu kwa jina lakini ni muundo wa dance.
Ya.
Taarabu ile seven na nini. Lakini hii yote inatokana na nini? Masuala ya kibiashara. Sasa tukirudi kwenye ngoma za asili, nasema hivi kwamba ngoma za asili mimi nasema bado hazijakufanya mtoto wa kike akose maadili, isipokuwa sasa hivi zile ngoma za asili zimegeuzwa. Yaani tumetoka kwenye mila na tamaduni zetu, tumeingia katika mila na tamaduni zingine za kimagharibi, na ndio sababu watoto zinawaathiri kisaikolojia. Wewe hata ukimkataza mtoto sasa hivi kusema asiende kwenye kigodoro, kwenye simu yake anayo. Ukimkataza mtoto sasa hivi ukiingia kwenye begi lake la shule kuanzia watoto sekondari wana simu, unafanyaje sasa? Kwa hiyo tatizo.
Sekondari ndio wafunge muziki.
Kwa hiyo waziri mwenye dhamana sasa hivi kulingana na haya masuala ya kiutamaduni ana kazi kubwa sana. Sababu tunashindwa kuchambua, kwa sababu tunashindwa kuchambua ngoma za asili. Leo hii ikichezwa ile ngoma ya asili kabisa, hakuna mtu anaopinga kwa sababu kuna mavazi yake, kila ngoma ina mavazi yake. Kwa hiyo zikichezwa zile ngoma za asili kabisa zina mavazi yake. Umeona? Kwa hiyo zikichezwa zile ngoma za asili na mavazi yake, mimi nafikiria kuna tatizo. Tatizo tumeondoka kwenye zile ngoma za asili, tumeingia kwenye mila na tamaduni za kimagharibi zisizokuwa za kwetu. Hapa ndio kwenye matatizo. Lakini ngoma za asili kabisa, mtoto anaweza akaangalia ngoma na kesho akaenda shuleni akasoma kama kawaida.
Naona ndio ngoma kama hapa tunazungumzia ngoma, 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 watu wakasema kuharibu, kuna ngoma zinaharibu maadili, lakini watu maadili inaharibika na wengine anapeana dili, anapeana maadili hapo hapo, mtu anatoa dili, dili inafunguka.
Umesikia? Umeona eh?
Na mimi nakumbuka kuna watoto wanafurukiwa na maisha,
Hususan watoto, umeona wanavurugikiwa, wanapata mimba, wanapata ukimwi, wanashindwa kwenda shule, maendeleo ndio yanakopo hapo hapo ndio yameishia.
ndio. Kwa nini watu wasifanye ngoma ile kama ile inahamasisha vizuri tu? Kama kuna ngoma moja aliona kule Songea, watu wanaita sijui mganda, wanavaa soksi nyeupe, siatu nyeusi, alafu kaptula nyeupe, na anacheza vumbi, anatimka, mtu
Alafu anavyocheza eh?
Sasa
achafuki.
Alafu raha sasa, utafurahi kuangalia.
ile ngoma itamwathiri vipi mtoto ngoma kama
Mtu anacheza anafanya hivi, alafu achafuki mpaka ngoma anaisa na vumbi inatimka, achafuki.
Ni kweli.
Hiyo ndio ngoma.
Ama kama nyinyi mnavyorukaruka.
au tuchukulie mfano, kuna ngoma za Kipemba zile.
Na tunaruka moja
Yeah.
Pemba na Zanzibar. Unaona? Ndio huko Zanzibar tuseme ngoma zao wanavyocheza, mtu kavaa kanzu, kavaa kofia, na wanawake wamevaa kanga mpaka chini, najua wamejifunga vizuri. Unataka kuniambia ile ngoma mtoto akiangalia kesho akaenda shuleni kitu gani kitamkaa, ataathirika kitu gani?
Kile nacho
safi.
Lakini ngoma mtoto anaangalia mtu, sasa akili yake yote inahama kule kwenye ngoma, anamwangalia mtu. Kweli kesho akija akaenda shuleni akili yote inafikiria ile ngoma ya
ni kweli kabisa. Masai, kuna watu wengine pia wanataka kuchangia kule, hebu waambie.
Naona kazi hiyo. Kuna wale ambao naona pale wanakereketwa na hiyo mada walitaka kuchangia.
Magomeni.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo.
Magomeni.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, lakini usiondoke, tukirudi tunaanza na mada yetu.